Mama, eti ni kweli kuna watu wamemuua baba? Nilijikuta nikimuuliza mama huku nikitokwa na machozi. Alinijibu kwa kutingisha kichwa, kisha sote tukaendelea kulia. Ndugu ya marehemu baba toka kijijini mtaa Lushoto walianza kuwasili kwa makundi baada ya kupata taarifa za msiba huo. Watoto wa muhimu walipofika, basi mipango ya mazishi ilianza kufanywa. Siku iliyofuatia, wanafamilia, ndugu na baadhi ya majirani tuliongozana mpaka hospitali ya taifa Muhimbili ambako mwili wa baba ulikuwa umehifadhiwa, na baada ya taratibu zote kukamilika tulikabidhiwa maiti kwa ajili ya mazishi. Siwezi kuelezea jinsi nilivyojisikia kumwona baba yangu akiwa ndani ya jeneza, tena akiwa amevalishwa suti yake alikuwa anaipenda sana, pamoja na tai nzuri. Yaani ungeweza kudhani kwamba huenda amelala na baada ya muda basi angeamka, lakini haikuwa hivyo. Baba alikuwa amekufa. Tulirudi na mwili wa marehemu mpaka nyumbani, huku mama akipoteza fahamu mara kwa mara. Ndugu zangu wengine wa damu nao walikuwa na hali mbaya kwa majonzi, kwani tulipata pigo kubwa sana bila kutarajia. Ilikuwa ni ghafla mno, hatukuamini kabisa. Baada ya kufikisha mwili wa marehemu nyumbani, watu wengine walipata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho na kisha safari ya kuelekea makaburini ikaanza. Ilikuwa ni siku ambayo siwezi kuisahau kamwe kwenye maisha yangu. Siwezi kuisahau kabisa. Basi hatimaye tulimpumzisha baba katika nyumba yake ya milele, tukarudi nyumbani kuendelea na msiba. Lakini tuliporudi tu kutoka makaburini, niligundua kwamba hali ya pale nyumbani haikuwa sawa. Ingawa kwa haraka haraka sikubaini kumetokea nini, ila tu nilikuwa naona kuna kitu hakiko sawa. Japokuwa baada ya msiba kutokea, vitu vyote vya thamani tulivifungia kwenye chumba kimoja kwa sababu tu ya usalama, na funguo akabaki nayo mama. Sasa baada ya kurudi kutoka makaburini, niligundua kuwa mlango wa chumba hicho ulikuwa umefunguliwa na baadhi ya vitu vya thamani havikuwepo. Nilitaka kwenda kumuuliza mama kwa sababu yeye ndio alikuwa mtu pekee alikuwa na funguo za chumba hicho, lakini nikaona itakuwa ni sawa na kumtonesha donda ambalo bado halijapona kabisa, kwani hali aliyokuwa nayo bado haikuwa nzuri. Niliwafuata kaka Gisla na wadogo zangu na kuwauliza kama wana taarifa juu ya vitu hivyo vilikopelekwa. Wote wakaniambia kuwa hawajui. Ndugu zetu nao walinijibu hivyo hivyo, na kwa sababu sote tuliondoka kwenda makaburini kumzika baba, basi hakukuwa na mtu yoyote wa kumlaumu. Mimi mwenyewe nikaamua kufanya upelelezi kimya kimya kwa wanawake wachache ambao walibaki pale nyumbani wakipika wakati sisi sote tulipoenda makaburini. Watoto wa siku hizi bwana. Yaani msiba bado mbichi kabisa umeshaanza kuulizia mali za baba yako. Utafikiri ulikuwa unaombea afe. Alinijibu mwanamke mmoja kwa nyodo sana nilipomuuliza kuhusu swala hilo. Sikufurahishwa kabisa na majibu yake. Lakini kwa kuwa tulikuwa matatizoni na yeye alikuwa amenizidi sana umri, niliamua tu kunyamaza. Na ili kuepusha matatizo ya upotevu wa vitu vingi zaidi, niliamua kujiongeza kwenda kumtafuta fundi ambaye alikuwa ni jirani yetu tu pale. Nikamwambia kwamba nataka akabadilishe kitasa haraka iwezekanavyo. Na kwa kuwa nilikuwa na fedha kidogo za akiba nilizopewa kama pole ya kuondokewa na baba, basi nilimpa kwa ajili ya kwenda kununulia hicho kitasa pamoja na hela ya ufundi. Kwa bahati nzuri, baada ya muda mfupi tayari alisharudi kununua vifaa. Nikamuingiza mpaka ndani na kazi ikaanza mara moja. Kitasa kipya kikawekwa, nikakifunga tena chumba hicho na funguo moja nikaenda kumpa mama, nyingine nikampa kaka yangu mkubwa Gisla, na ya tatu nikabaki nayo mimi. Nilimweleza mama kwa kifupi kwa nini nimechukua uamuzi huo, ambapo naye alionyesha kushtushwa na taarifa kwamba kuna vitu vya thamani vimechukuliwa. Hatua niliyochukua ilisaidia sana. Siku ikapita salama tu, na siku ya tatu ilipowadia, tulianua matanga kama ilivyo mila na desturi za kabila letu. Wanafamilia wote tukaogeshwa kwa maji maalum na kunyolewa nywele. Baada ya hapo wanandugu wote walikaa kikao, lakini baada ya hapo nakumbuka wanandugu wote walikaa kikao, lakini sisi tukazuiwa kushiriki kwa madai kuwa mambo yalikuwa yakijadiliwa yalikuwa ya kiutu uzima, sisi hayatuhusu, kwamba tulikuwa bado wadogo. Ndugu wa baba waliosafiri kutoka mtaa Lushoto wakakaa pamoja na mama na wanandugu wengine. Japokuwa tukushiriki, lakini nilimsikia mama akizungumza kwa sauti ya juu kuambia ndugu wa baba kwamba wamwache na maisha yake kwa sababu hajashindwa kutulea sisi watoto wake. Tena nikamsikia akisema hata katika wosia aliyouacha baba aliandika kuwa akifa mali zote ziwe chini yake mpaka sisi watoto wake tutakapokuwa wakubwa na kufikia hatua ya kujitegemea. Basi baada ya kikao hicho ambacho sikujua mwafaka gani uliafikiwa, ndugu wote waliaga na kuondoka siku hiyo hiyo. Tukabaki wenyewe pale nyumbani. Maisha yakawa yanasonga mbele, huku taratibu tukianza kusahau msiba wa baba.
Unajua, miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anapaswa kushukuriwa sana ni kutuumba binadamu na akili za kusahau matatizo yanayotukuta, hata yawe makubwa kiasi gani. Mtu unasahau na maisha mengine yanaendelea. Siku baba aliyokufa nilidhani nitakuwa na uchungu na huzuni kwa siku zote za maisha yangu, lakini haikuwa hivyo. Kwa kadri siku zilivyokuwa zinasonga mbele, ndivyo nilivyokuwa nazoea hali ile na kuona kama kilichotokea ni cha kawaida tu. Ndugu zangu wengine nao waliiona hali hiyo kama mimi. Tukawa tukikaa pamoja tuzungumzie tena habari za baba, bali mambo mengine tu. Mama naye alionyesha kumsahau baba haraka kama ilivyokuwa kwetu. Na baada ya siku ya 40 tulihitimisha matanga kwa kufanya sherehe ndogo ya kuwashukuru watu wote waliojumuika nasi katika kipindi kigumu cha msiba wa baba.